Mama nitafute sababu ya kurizia. Ah, wateja hamna, inabidi tu mtu ujiungishe mwenyewe.
We Shayo.
Ah, mkuu.
Bwana, mimi kiukweli Wachaga. Mimi Wachaga kiukweli wana watania sana, lakini nakubali kwenye upambanaji.
Kwenye upambanaji.
Bwana, hivi utajiri umeutoa wapi wewe?
Napambana.
Hivi
Napambana investment, umeona investment?
yaani unajua mpaka nakutamania.
Yaani ukisikia investment ndio hii sasa.
Hivi unajua hapa anayefanya kazi benki hapa hakufikii.
Haiwezi kunifikia sababu
Kwa sababu nyanya ikipanda bei, nyanya
na mimi nimepanda bei.
na wewe umepanda bei.
Hii ni investment ambayo ni day by day, day by day.
Kuna mtu amefanya hii biashara sawa mpaka akapata mke.
We. Sasa wewe umezungumzia mambo ya mke sasa.
Hihi.
Nikupe tu siri.
Nimegee.
Hii investment unajua mimi watu wananiona kama nafanikiwa, lakini mimi wife alikuwa anacheza mchezo nikamwambia niingize huko na mimi.
Ah!
Nikamwambia niingize alafu mimi nitacheza majina matatu.
Kumbe inawezekana.
Nilivyopokea tu nikajitoa.
Kumbe inawezekana. Sasa mimi mbona nilicheza sawa, natumaga hela ya mchezo sija kupata hata siku moja.
Sasa wewe mchezo watu wanakuchezea.
Mimi ndo nachezewa. Of course mimi ndo mchezo hapo.
Unachezewa.
Bwana, mimi mpaka nakusifia hapa.
No.
To make a long story short. Yaani kuifanya hii story ndefu iwe fupi. Kidogo mimi nimesoma soma. Bwana, mimi nina jambo la heri. Ndugu yako ninaoa.
Karibu.
Nini? Limao.
Karibu lambe lambe kidogo.
Sawa, ni nzuri pia. Ujue mzungu anatuletea machungwa ila ili hiki kilikuwa chakula chetu Afrika.
Hii ni original, hii ni chungwa la Kiafrika.
Na mimi kila unachosema mimi nakubali kwa sababu gani? Ninaoa.
Unaoa?
Naoa.
Unafunga ndoa.
Nafunga ndoa ko hapa napitisha watu mchango. Kwa lolote unaolisema kwangu hewala.
Wewe unaoa unapitisha mchango na daftari. Mbona kama ni daftari ile unapitisha la msiba? Una picha ya mtu unayemuoa labda?
Yani ili bwana kwenye msiba mzee Matayo tuitumia hili hili.
Okay.
Kwenye kuoa nikasema ninunue daftari la nini? Acha zile baraka za msiba tuzihamishie ziwe nini harusi.
Usitumie huko huko. Ni jambo jema, ni jambo jema.
Bwana, nataka nioe na harusi yangu iwe ya kihistoria ama ifane. Sawa?
Unaoa kwa bajeti gani?
Mimi naoa, sawa, nimeweka kabajeti kadogo kidogo. Nataka iwe tutengeze li harusi la milioni 50. Watu wajilie vyakula kama wapumbavu.
Lamba limao kwanza, lamba limao kwanza.
Sawa?
Bajeti ya milioni 50.
Milioni 50, sawa.
Sawa, mimi sina shida. Ujaze ukumbi ile.
Nijaze ukumbi, sawa, mamezi, sawa, watokea hata hapo kwa wenzetu Kenya. Tuna ujirani na Kenya, tuwaajiri maids.
Unachukua international maids.
MC, sawa. Huyo gala nini? Ataniita Garawati, atanisikia kwenye bomba.
Garawati.
Na sina watu wa Nigeria. Kuna oga.
Kutakuwa kuna zile hadi mamzo watavaa sare za Kinigeria ile kama nani. Umejipanga?
Bana, budget iko vizuri. Hivi
Budget imesimama na iko vizuri. Mimi sina shida na budget.
nikupe story ya funny fact ni nini?
Funny fact ni nini?
Vazi la harusi anza kulitest ndio hili hapa.
Hii ndio sare. Umeshaanza kuvaa na sare hapa tayari. Hebu geuka tukuone, unajua unapendeza.
Mimi unaniweza mimi?
Sasa utavaa bila.
Sina limwili la nguo, mimi unajua mimi ile asili fani ushombe shombe Uarabu huu.
Yaani wewe ni kama kamba tu.
Kama bwana chochote kinakaa.
Kila nguo inaingia. Sasa koti koti au utapiga tu hivyo hivyo.
Usinichekeshe. Lipo kwa fundi.
Au piga kapela.
Lipo kwa fundi au nitalichukua na nina.
Sasa mimi nikuulize, mimi sina tatizo.
Sawa.
Kwanza umekuja kunipa taarifa za kunishtua.
Una peji shilingi ngapi?
Sijui subiri kwanza nitakwambia. Umenishtua nikasema unaoa
Usistuke bwana. Mimi wanawake wamenitaka wengi, nimemchagua huyo mmoja.
umepata tatizo gani?
Tatizo?
Sasa unamuoa yupi kati ya wale?
Hatia?
Kati ya wale ambao ulikuwa unawachezea?
Si yule ambaye zaaga na nani na Jose.
Saumu.
Saumu Jose akamkataa, alibatizwa. Anaitwa Eliza saizi. Kalibatizwa.
Kumbe ni Saumu ndio unataka.
Ehe, wakawa wananicheka eti ana watoto wawili, mtafika wapi? Nikasema ni vyema kuchukua mtu ambaye shamba ambalo unajua linamea.
Linamea.
Ehe, kwa Saumu Eliza na mimi saizi itakuwa ni ndani ya shela, mimi ndani ya suti mustarehe.
Na wale watoto
Vile vitoto vishanizoea vinaniita anko. Keki moja kinikalili kila siku kinanichanganyaga na Jose, kwa sababu kinaniita baba.
Okay. Babu. Sasa mimi nikuulize, unataka kuoa. Wewe una shilingi ngapi pledge yako? Nijue kwa sababu hiyo milioni 50 wewe utachangia shilingi ngapi?
Mimi nimejikakamua, nimejikunja 150,000 hainishindi.
Nitaipata kwa saizi nina 50,000 kwenye mapambano yangu nini.
Yaani kwenye taweka.
Nikienda viwandani 50,000 nitamalizia.
Kwa hiyo bajeti ya milioni 50 wewe unatoa 150,000. Haya, na mamako mzazi atatoa shilingi ngapi?
Mama yangu Bizuhula yule mjane amepambana, ana 80,000, akasema kuna shoga yake atamwongezea 20 kwa ana laki.
250,000.
Ah, mama laki, mimi 150,000.
Wewe kwa jumla familia yenu kwenye bajeti ya milioni 50 mnatoa 250,000.
Sio 250,000. Mimi si 150,000. Mama anatoa laki.
Ukijumlisha
Ah, unajumlisha. Inakuwa 250,000.
Kwa hiyo kwenye milioni 50 unakuwa umebakiwa na milioni 47, milioni 49 laki saba na hamsini.
Na 50 ehe.
Kwa hiyo ataitwa nani? Ndio unakuja kutuchangisha huko.
Kitu ambacho hujajua mimi nilivyotangaza harusi, kila mtu ananililia, ananipongeza, safi kwa kuoa. Michango ni ya kutosha.
Sasa ngoja.
Sawa? 2014 sawa. Sawa, ndo nimemaliza 6. Achana tuliomaliza wote form 6. Tuliomaliza nao form 4. Sawa, shule tofauti. Tuliomaliza nao primary. Kwenye magrupu nilivyotuma harusi ya Swaumu ambaye sasa anaitwa Elisa. Grupu zima ni walishangilia.
Na ile group si mpaka ex wake yupo yule aliyezaa naye.
Sawa, Jose.
Jose. Jose hajapledge.
Ehe. Jose alituma vinani vimoji vya moto. Ehe, kwa nina watu.
Anajua unachoenda kuambukizwa.
Ehe. Sawa, upendo wa dhati.
Sasa
Kanisa, makanisa mimi nimesali makanisa mengi. Nilivyotoa taarifa kwa kila kanisa akasema kama mtu anaachana na uzinzi na ambatane na mwenzie. Kwa milioni hizo abana ngapi? Abana 9 na ngapi? Na laki ngapi na 9 na 50 ni kitu cha kawaida. Nina watu. Shayo.
Watu, si ndio?
Shayo nina watu. Wewe page ya kwako, alafu mimi nitani page ya kwako. Shayo, hivyo natumia hilo jina Shayo. Hujabadilisha tu toka utotoni Shayo.
Shayo Junior ilikuwa ni utotoni, ilikuwa ni Shayo Junior.
Sawa.
Sasa hivi ni Shayo Senior.
Shayo Senior, sawa, mimi nakuandika hilo hilo.
Sasa mimi kabla hujaniandika,
Double. Double.
naomba nikwambie tu, achana na hiyo mambo ya kuandika. Kabla hujaniandika, mimi nataka nikwambie kwamba mimi sichangiagi harusi. Kama umefiwa sawa, kama huyo ungekuwa ni msiba ningechangia, lakini harusi mimi sichangiagi. Labda nikushauri kwa sababu hiyo Saumu wewe najua mmeshaishi naye. Najua mmeshaishi naye.
Saumu bwana namjua nje ndani.
Nje ndani na katikati mmeshaishi naye, na hata mlipokuwa mnasoma chuo mlihama hostel mkaenda mkaishi wote pale na nini.
Tukaenda kuishua
Na mmeishi naye kama sio miaka 10 na takriban.
Sana miaka 10 wapi mpaka tunahamia tuliishi Songea pale Singida, akanifuata kwa sababu nani mwanaume wake alimfukuza akasema amerudiana na mimi.
Kwa hiyo ni miaka 10, ndio?
Miaka 10 yeye.
Kwa hiyo wewe unaenda kuoa mke wako, si ndio?
Yaani sijakuelewa, njoo tena nikufahamu.
Yaani maana yake ni mtu ambaye tayari alikuwa nishakuwa mke wako, kwa hiyo unaenda kuoa mke wako.
Sisi lengo letu kushangaza watu, sawa, tuwarushe roho. Shayo.
Mimi cha kukushauri.
Shayo, mimi nakwambia hiyo harusi wasiponiheshimu, wasiposema kwamba jamani huyu mzee ni mtu wa, wasiponiheshimu
Mimi sitaki. Sasa mimi nakwambia hii harusi usipochanganyikiwa, utakuwa fa. Hii harusi kama mimi nikushauri tu kama ndugu yako tu. Achana na mambo ya sherehe, sawa? Hii ni kama tu ni Mtanzania ambaye hana nida kwa sababu nyie tayari mmeshaoana. Nendeni watu wa LATRA, sijui I don't know, mimi sifahamu sana watu wa LATRA au watu wa SUMATRA wakawape leseni.
Watatuchangia kweli wale?
Mimi nakwambia hiyo 250,000 ambayo utachanga wewe na mamako, hiyo tafuta tu kile cheti cha ndoa. Pambania cheti.
We, Shayo, Shayo.
Pambania cheti, usipambanie jela. Kutaka kufanya harusi ya milioni 50 na wewe una 150,000, hapo ni kama unapambania jela.
Laki zino nimeanza michango Shayo, Shayo nina watu.
Mimi nakwambia sasa una watu gani?
Shayo, hivi unanidharau mimi? Ulizia ukote mzee Mpimbwe. Si Mpimbwe Pharmacy, Mpimbwe Garage.
Mimi nimekushauri.
Wewe ulizia watu kama hawanifahamu, uliza.
Mimi mchango wangu labda. Mchango wangu labda.
Taja peji.
Mimi nitaleta matunda.
Hela haipotei.
Mimi nitaleta matunda.
Matunda nakwambiaje? Hii ni ya kisasa.
Nitaleta matunda.
Matunda kwa jamaa yangu ana greenhouse, tutatoa kwake ana greenhouse matunda mazuri, tutachukua hata matunda ya milioni 10 hivi budget.
Ili unishawishi.
Sawa.
Utaingia na nyimbo gani ukumbini?
Aha, okay.
Ili unishawishi. Mimi napenda mtu ambaye yuko very organized.
Sawa. Mimi huwezi amini. Ilivyotokaga nyimbo ya Yoli Yoli, sijawahi kuipoteza.
Iko bado kichwani.
Yoli Yoli. Yoli Yoli. Oh my Yoli Yoli. Oh my Yoli Yoli. Yoli Yoli. Umeona? Alafu biharusi kipindi anaingia no wala, no wala, oh edi, oh yeah, kimataifa.
Haya, kwa mfano ile
Hivi Shayo hizi mimi mzee mwenzio.
Haya, mama yako aliyechanga laki.
Sawa.
Ataingia na nyimbo gani?
Nani kama mama?
Nani kama mama? Na amechanga laki.
Mama. Nani kama mama? Mimi nitalia hiyo siku. Nimeandaa vispeech vya kulia. Na mama
Na kulia utalia kwa sababu si utakuwa jela tayari.
Yaani kiaje sijakuelewa.
Sasa wewe una
Alafu watu wanasema ndoa ni jela, hata sio jela.
Ah, sio jela. Mimi nakushauri.
Sio tule matunda, tule ndizi.
Sasa siku hizi.
Sawa.
Sasa mimi nafikiri ndo mchango huo. Unazidi kupunguza mchango. Mimi tayari hapa kwenye pale utaandika nimepunguza mchango.
Nakuelewa bado.
Nakwambia. Kwa hiyo honeymoon mnaenda wapi?
Zanzibar.
Honeymoon mnaenda Zanzibar.
Tunaunganisha majirani Zanzibar.
Okay. Sawa, mimi nafikiri nikutakie kila laheri. Mimi nimeshakwambia harusi sichangie kwa sababu nyie ni kwamba mmetamani, umemtamani mtoto watu sasa ukaona usizini, mimi nikuchangie kukusaidia kwenda kulala uchi na mtoto wa mtu. Never.
Ever.
Ever in my life. Wewe kama utaoa sawa. Lakini kama unategemea mchango
Shayo. Kama hutoi mchango sawa? Tusije tukasalimiana, sawa?
Safi.
Futa jina langu katika vitabu vya hukumu. Weka katika ngoja. Futa jina langu katika vitabu vya haki. Weka katika kitabu cha hukumu. Mimi na wewe basi. Kama uchangii ndio hivyo. Snitch, snitch usimwangalie, snitch sio mwana.
Na mimi ninasema Na mimi ninasema hivyo hivyo.
wewe ni snitch kama snitch wengine. Kwani wapambanaji
kilichofungwa duniani kimefungwa mbinguni.
Sawa.
Yes.
Mimi na wewe basi. Basi nilikuwa nimeanzaga uswaiba na Wachaga, basi nimegundua Wachaga hela ya Mchaga ni ngumu. Sawa. Sawa, mtakula wenyewe sawa.
Sawa, na wewe unataka harusi ya milioni 50 na una laki. Sawa.
Laki na nusu.
Sawa.
Usichukue serious.
Wewe ndio unaoa au unaolewa?
Usichukue serious, nakutisha ili utoe mchango, toa mchango bwana.
Ngumu.
Basi.
Basi.
Bifu liendelee.
Mimi nafikiri
usinipe mkono, no.
Sitaki kupa mkono.
No, ni hater, wewe ni hater. Unakunja.
Basi.
Wewe ni hater.
Mimi ni hater.
Siwezi kukaa na mahater. Na usiniangalie.
Napenda kuwa hater.
Mweupe lakini ndani mweusi.
Kama nani?
Ndani mweusi sana. Nje unaonekana mweupe. Unajua kweli una roho safi.
Kuna ile wanasema wanajifanya ngozi ya kondoo kumbe chui. Kwa ndo mimi.
Wale ndo wewe.
Wanajifanya marafiki
kumbe maadui.
Tunakula nao,
tunacheka nao, tunakula na ndizi zao.